Siku hii ya leo ni siku nyingine tena, ikiwa ni siku yetu ya tatu toka tumeanza majiundo yetu ya kiroho hapa parokiani kwetu Makabe. Na somo tutakalojifunza siku ya leo linaitwa Roho ya Uharibifu na Mauti Ilivyoharibu Maisha ya Watu. Roho ya uharibifu na mauti ilivyoharibu maisha ya watu. Na hii ni kati ya spiriti ambazo si rahisi sana kuzigundua na sio rahisi sana mtu kugundua kwamba ana roho ya uharibifu na mauti. Na mara nyingi hii roho ya uharibifu na mauti inawaandama wale watu ambao ni potential kwenye nchi, kwenye familia au mahali popote pale. Yaani hii roho ya uharibifu na mauti inafanya kazi palipo na kitu cha Mungu kwa ajili ya familia, nchi, kanisa na kadhalika. Tuna Wakristo wengi sana wanasali, wanatoa sadaka nzuri, wanafunga, wanatoa zaka, lakini maisha yao yameharibika sana. Unaweza ukakuta wewe ni Mkristo ambaye kwa mwaka haukosi Jumapili kusali kanisani, lakini umepigwa sana kwenye eneo la kiuchumi, uko hoi kwenye eneo la familia, watoto wanakusumbua, ndoa inakusumbua, kazini wanakusumbua, yaani kila mahali ni vurugu mechi. Lakini watu wakikuangalia wanakuona kwamba umesimama vizuri na Mungu, na ni kweli, lakini vitu vyako vimeharibika sana. Hakuna unachoanzisha kikaendelea au kikastawi. Kwa nini? Leo utagundua kwamba hii roho ya uharibifu na mauti inaweza ikafanya kazi kutokea nje ya mtu, na nyingine inaweza ikafanya kazi kutokea ndani ya mtu. Sasa sio rahisi sana ikiwa hiyo roho ya uharibifu na mauti itafanya kazi kutokea nje. Na wakati mwingine pia huwa inafanya kazi kupitia aina ya tabia ulionayo, ikapata hapo upenyo na ikayatawala maisha yako, ikawa inaharibu. Sasa hii roho ya uharibifu na mauti ni miongoni mwa zile roho ambazo zinaweza zikatumwa kwenye eneo fulani na zikafanya kazi kwenye eneo hilo. Labda unataka kuwa mtu mkuu baadaye, ile roho ya uharibifu na mauti inakuchafuria sifa kabla ya ile hatima yako kufika, ili kwamba ile hatima yako itakapofika, CV yako isiruhusu kabisa kupokeleka kwenye hilo eneo. Kwa nini? Utakuwa umechafuka sana. Hebu tuchukulie mfano mwanamke ambaye Mungu amewekeza ndani yake vitu vizuri sana, na shetani anajua kabisa kwamba huyu binti atakuja kuwa mwanamke mkubwa kwenye nchi, kwenye familia au kwenye kazi. Shetani akitaka huyo binti asije akawa mwanamke mzuri siku za usoni, anaweza akaanza kuharibu maisha yake mapema sana kabla ya huyu binti kujitambua. Ndio maana unaweza ukakutana na baadhi ya wanawake ambao hawawezi wakajitetea kwenye maisha yao kulingana na historia za maisha yao. Mfano, katika hali ya usichana umejikuta umeingia na kijana kwenye mahusiano, amekupa ujauzito, afu amekutelekeza, amekuacha na mtoto. Umekaa umetulia, baadaye akatokea mtu mwenye nia nzuri kabisa na akaonesha hata nia ya kumsapoti yule mtoto aliyekukuta naye. Ukasema mwanaume si ndo huyu sasa. Ukajikuta pia unaingia naye kwenye mahusiano, La kutokea likatokea, ukapata tena ujauzito, ukajifungua mtoto wa pili. Ghafla mwamba akabadilisha mawazo. Tayari hapo una watoto wawili, na hao watoto kila mtoto ana baba yake. Ikitokea umeolewa, huyo mume wako hata akikutukana kwamba wewe ni malaya, hata kama sio malaya, hauna sababu za msingi sana kujitetea. Kwa nini? Tayari historia yako inaonesha, na jamii ina hukumu ya nje, haihukumu yale ya ndani anayokuwa anayapitia mtu. Jamii inachohukumu inahukumu kutokana na uhalisia wa wanachokiona, kwamba kama angekuwa binti mwaminifu na mtulivu asingezalishwa. Tayari hata kile ambacho unakuwa umekibeba itakuwa ngumu sana kusimama vizuri. Kwa hiyo ndo maana unaweza ukajikuta sasa unapata mwanaume watatu anakuoa. Unaweza ukaishi kwenye ile ndoa sio kwa upendo, kwa kuvumilia historia yako isichafuke tena. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa sababu mwanaume anaweza akawa anakufanyia kila aina ya visa. Ikitokea ukaona sasa hivi visa vimezidi, ukaamua kuachana naye, jamii haitamuona yule mwanaume kama mkosaji, itakuona kama wewe ndiye haujatulia. Kwa nini? Wataanza kusema alizaaga na mwanaume wa kwanza, yule mwanaume wa kwanza akamwacha, kumbe yeye ndo ana tabia mbaya. Aya, akajaga akapata mwanaume wa pili, yule mwanaume wa pili na yeye akampenda, baadaye tena akamwacha. Inaonekana yeye ndo mwenye shida. Ameolewa sasa hata kwa ndoa na huyu mwanaume wa tatu, na penyewe ameachika. Sifa Yesu Kristo. Usijue kwamba wewe hauna shida, ila shida kinashambuliwa kilichobeba, ulichokibeba ndani. Ndicho ambacho shetani anataka kisije kikaonekana, kwa sababu hautakuwa na uthubutu wa aina yoyote kusimama na kusema kwamba mimi ni msafi. Hautakuwa na hiyo courage. Kwa wakati mwingine shetani huwa anaona ulichokibeba kabla hata wazazi wako kukiona au wewe mwenyewe kukiona na kukigundua. Ni watu wachache sana wanaweza wakapita katika hayo mazingira wakasema itawezekana, inyeshe mvua isinyeshe mvua, waseme wasiseme, lakini nitafikia hatima yangu. Ni wachache. Sasa roho ya uharibifu mara nyingi huwa inafanya kazi kulingana na mazingira hayo. Historia yako ikichafuliwa, kama neema ya Mungu haitakunyanyua, utachelewa kufanikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Kanitafutie watu ambao wamefanikiwa lakini historia zao zilichafuliwa huko nyuma. Yaani historia yako ikichafuliwa tu au ikichafuka, ni mojawapo ya kupunguzwa nguvu au spidi ya kile ulichokuwa unataka kukitimiza kwenye maisha yako. Ni kama wanakupunguzia hatua kwamba usiendelee. So, inakuwaga hivyo. Sasa naomba tufungue kile kitabu cha Ayubu sura ya 28 aya ya 22. Roho ya uharibifu na mauti inavyoharibu maisha ya watu, ndilo somo letu. Roho ya uharibifu na mauti inavyoharibu maisha ya watu, ndilo somo letu. Tufungue kitabu cha Ayubu sura ya 28 aya ya 22. Inasema hivi: uharibifu na mauti husema, uharibifu na mauti husema, tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Habari za nani? Umeshawahi kukutana na wale watu ambao kila anapopata mtaji Akitaka kuwekeza ule mtaji, ghafla changamoto ya muhimu sana inatokea kwenye maisha yake, na ile pesa aliyoikusanya au aliyoitafuta kwa muda mrefu inalazimika tena aitumie kwa ajili ya ile changamoto iliyojitokeza kwa wakati huo. Umewahi kukutana na watu ambao wao ni waanzilishi wa vitu lakini sio waendelezaji wa vitu? Yaani uwezo wa kuanzisha vitu wanao, lakini nguvu ya kuviendeleza hivyo vitu hawana. Na hata kama hizo nguvu wanazo, wakati mwingine mazingira yanaibuka, yanaleta upinzani juu ya ile hali ya kutaka kuendeleza vile vitu inapotaka kuinuka. Roho ya uharibifu inaweza ikawa inakumonta kwenye maisha yako kila unachokifanya. Yaani kuna hizo spirit ambazo kazi yake ni kutoa ripoti kwa shetani juu ya maendeleo ya mtu, juu ya maisha ya mtu, vile kina anavyoendelea. Kwa mfano, sisi ni Wakatoliki, tunaamini kwamba tuna malaika mlinzi. Ndio maana tuna ile sala tunayosali kwamba malaika mlinzi wangu unilinde katika hatari zote za roho na za nini. Huyu moja ya kazi ya malaika mlinzi kwenye maisha ya mtu ni huyo malaika mlinzi kumlinda huyo mtu, lakini pia sio tu kumlinda, kutoa taarifa za huyo mtu kwa Mungu. Kwa mfano, RPC wa mkoa wa Dar es Salaam kila inapofika jioni lazima atoe taarifa kwa IGP juu ya hali ya usalama ya mkoa wa Dar es Salaam. Anamwambia kwamba mkoa wa Dar es Salaam uko salama, na RPC anapata taarifa kutoka kwa OCD. OCD anampa taarifa RPC, RPC na yeye anatoa taarifa kwa IGP. IGP anatoa taarifa kwa mamlaka za ulinzi za rais kwamba nchi iko salama. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna aina ya watu ambao wanaweza wakawa wanafuatiliwa na nguvu za giza, lakini wasijue kwamba wanafuatiliwa na nguvu za giza. Sasa moja ya kazi ya zile nguvu za giza ni kutoa kila aina ya habari njema au mbaya ambazo huyo mtu anazo au amezipata. Kwa mfano, inatoka taarifa kwamba umechaguliwa kwenda kufanya usaili, interview. Kule zile spirit zinatoa taarifa. Niliwahi kukutana na kijana mmoja, ndo nilishangaa, nikarudi nikashangaa, nikaendelea kushangaa. Yule kijana alipopigiwa tu simu kwamba aende kufanya usaili, alikuwa anatoka Mbeya anaenda Musoma. Siku nacheka kama mazuri. Unajua aliibiwa ile simu yake, akanunua kasimu kadogo. Amefika Musoma, ile simu ndogo ikazima. Mind you, ni mgeni, hajui hata ofisi ziko wapi. Mawasiliano yakakata kabisa, ile simu ikazima kabisa. Sasa akatoa line ili aweke kwa simu ya mtu mwingine, achukue namba, maana yake hakuwa nazo kichwani, ili apige simu amwelekeze ofisi zilipo. Kila mtu aliyekuwa anamuomba anakataa, anasema kwa mazingira ya sasa hivi Simu yako inaweza ikawa imefanya uhalifu sehemu fulani, siwezi kuiweka kwenye simu yangu. Kwa hiyo kila mtu alikataa, akazunguka zunguka mpaka ule muda wa ile interview yule kijana ukaisha. Baadaye, baada ya ule muda kuisha, watu wameshamafanyia usaili, anapeleka kwa fundi, kale kasimu kanawaka. Anapiga simu, anamwambia dirisha la kufanya usaili limefungwa. Roho ya uharibifu na mauti ina masikio ya kiroho, na haya masikio ya kiroho yanaweza yakawa yanasikia. Kwa mfano, kama shetani ameshakuweka kwenye rada zake, akikuweka tu kwenye rada zake, maana yake ni kwamba atakuwa anakumonita. Atamonita uchumi wako, atamonita afya yako, atamonita watu unaohusiana nao, atamonita hata wale watu ambao ni wanatakiwa kuwa msaada kwako. Kwa kuna hizo spirit ambazo kazi yake ni kutoa taarifa ya maendeleo ya watu na namna ya kukabiliana nao hao watu wasiendelee. Hiyo ni roho ya uharibifu na mauti inayosema kwamba uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Maana yake ni kwamba ukitaka kuajiriwa, roho ya uharibifu na mauti inasikia. Ukitaka kuanzisha biashara, ukitaka kupata wateja wengi, roho ya uharibifu na mauti inasikia. Mtakatifu Yohane Maria Vianney Padre alikuwa muungamishaji mzuri sana. Sasa siku ambazo alikuwa anakuja kuungama mtu mwenye dhambi nyingi sana au nzito zilizomfunga, mashetani yalikuwa yakimtokea na kuanza kumshambulia Mtakatifu Padre Yohana Maria Vianney. Yaani usiku kucha alikuwa hata anachapwa viboko na asijue hivyo viboko anachapwa kutokea eneo gani. Akigundua hiyo hali, alikuwa anajua kwamba kesho yake atamuungamisha mtu ambaye shetani alikuwa amemtawala kwa muda mrefu sana. Sasa roho ya uharibifu na mauti ina sehemu mbili za kukaa. Sehemu ya kwanza inaweza ikakaa ndani ya mtu, ndani ya mtu. Maanake ikikaa ndani ya mtu mara nyingi itafanya kazi kupitia tabia ya mtu husika. Umewahi kukutana na wale watu ambao akipata pesa, wanawake hapa mnaweza mkanielewa, mnaweza mkawa mnaishi na aina ya wanaume ambao akiwa hana pesa mnakaa pamoja na kupanga mipango yenu, anakuwa mpole sana, anakupa na ndoto alizonazo juu ya maisha yake, juu ya familia yake. Wapo. Lakini the moment mshahara ukiingia au akipata pesa, anakuwa adui yako mpaka ile pesa itakapoisha, ndio mnaweza mkakaa mkaanza kuongea. Kuna wengine akipata pesa inaishia kwenye ulevi. Akiwa hana pesa anaingia likizo ya kunywa, lakini pesa ikiingia anafungulia ile likizo, anakunywa mpaka anapitiliza. Mtu wa aina hiyo anakabiliwa na roho ya uharibifu kwenye maisha yake. Maana yake ni kwamba asiendeleze chochote, asifanye chochote. Na sasa huwa inakaa kwenye tabia. Saa ingine ukimwombea Unaweza usisikie ikilipuka, lakini kumbe imekaa tu kwenye tabia, na ile tabia inafanya kazi pale ambapo fursa imepatikana. Lakini fursa ikiwa haipo, hiyo roho ya mauti na yenyewe inakuwa imetulia. Lakini ile fursa ikipatikana tu, ile roho ya mauti inaingia, roho ya uharibifu na mauti. Na si rahisi sana kugundua, kwa sababu leo kuna watu wana tabia chafu sana, lakini ukiwaambia kwamba hiyo tabia ni pepo, watakutukana. Lakini kutokana na hiyo tabia, matendo wanayoyafanya ni ya kipepo na ni ya kishetani. Lakini ukigusa atakwambia wewe ndio shetani, mimi sina mapepo. Roho ya uharibifu na mauti inafanya kazi kupitia tabia. Ndio maana kuna aina ya watu ambao wakiwa hawana pesa wana mipango mizuri sana, lakini pesa ikiingia ile mipango unaona kwanza inawekwa kando, ili nitalifanya baadaye, mpaka ile hela inapoisha ndo ufahamu tena unarudi kwamba kumbe nilitakiwa kufanya hichi, sijafanya, na hela hana. Again, sehemu nyingine tena ambayo hii roho ya uharibifu na mauti inaweza ikakaa kwenye vitu, au inaweza ikakaa kwenye eneo ambalo una uhusiano nalo. Mfano, inaweza ikakaa kwenye ndoa, na ikikaa kwenye ndoa obvious hiyo ndoa haitafika mbali. Inaweza ikakaa kwenye ajira yako. Ikikaa kwenye ajira, maana yake ni kwamba hautakuja ukae unufaike na ajira yako. Ndio maana kuna watu ambao walikuwa wanatafuta ajira wakapata, shetani akaona isiwe kesi, acha wapate, lakini nitafungua mlango wa pili wa kuhakikisha kwamba hii ajira walioipata haiwaletei matunda kwenye maisha yao. Ndio unakuta sasa mtu ameingia na mwaka mmoja kwenye ajira, anaingia na kopa mkopo benki, alafu ule mkopo anaokopa unaisha bila yeye kujua, lakini akiangalia anaona yote aliyoyafanya ni ya muhimu, lakini hana kitu alichobaki nacho mkononi, ila alichobaki nacho tu ni madeni. Huyu mtu akiwa na haya madeni ya muda mrefu sana, ndio hii roho sasa imeshamaliza kumharibu maisha yake, inamletea mauti, inamletea hali ya kutaka kujiondoa uhai. Kwa sababu mahali popote ambapo leo pana uharibifu au pana mauti, uharibifu ulitangulia kwanza. Yaani uharibifu huwa unatangulia, na ule uharibifu ukitangulia unatengeneza mazingira ya kuita mauti, na hii mauti ikija inamaliza kabisa. Unaweza ukaletewa kwamba ni ugonjwa, lakini ule ugonjwa ndani yake umebeba roho ya uharibifu wa uchumi au kazi. Na ukishamaliza, ukishaona kwamba umekukamata kwenye hilo eneo, unakaribisha mauti. Kwa hiyo kama ni kansa, unakuta imekuja kuharibu kwanza uchumi. Ndio maana mnaweza mkapata mtu mwenye changamoto ya ugonjwa, mkahakikisha mnajichanga wote ukoo, au mnachukua na akiba zote mnamtibia huyo mtu, lakini mwisho wa siku baada ya zile pesa kuisha, na yule mtu naye pengine anafariki, mauti inamalizia. Uharibifu kwanza ulitangulia ili utawanye kipato cha familia, utawanye kipato cha mke, utawanye kipato cha mume, utawanye kipato cha ndugu. Alafu baada ya kutawanya, anajua kabisa kwamba Itawachukua muda tena kujipanga mrudi kwenye ule uwezo mliokuwa nao awali. Lakini mtakuwa mmepata sababu kwamba nimerudi nyuma kwa sababu nilikuwa namuuguza mke wangu au mume wangu. Kumbe roho ya uharibifu na mauti imetangulia, na baada ya kutangulia ikaialika mauti, mauti ikaja ikamaliza kila kitu. Unashangaa ulikuwa umenunua viwanja 10. Roho ya uharibifu na mauti inajua kabisa kwamba amenunua viwanja 10, lakini namna ambavyo inataka hivyo viwanja viishe, usifaidi chochote, uuze pengine hata nyumba, unaletewa ugonjwa. Unauza vile viwanja vyote kuhakikisha kwamba unamtibisha huyo mgonjwa ambaye ana hiyo changamoto, na baadaye, baada ya kuwa umemaliza viwanja vyote, yule mtu anapona au sengine mauti inamaliza kabisa. Unabaki tena hauna kitu. Kumbuka sasa, kwenye eneo ambalo unakuwa umewekwa, hautakuwa tena na uwezo wa kununua viwanja hivyo 10 kwa wakati mmoja kama ulivyokuwa navyo. Sasa umeletewa sababu tayari kwamba ni ugonjwa, kwa sababu shetani anapotaka kuiangamiza maisha yako hawezi kwanza kuiangamiza bila kukupa sababu. Atakuletea kwanza sababu. Hiyo sababu itaonekana hata kwa watu walio karibu na wewe, watakuwa wanajua kwamba fulani ameuguza kwa muda mrefu sana, fulani amehangaika na hii kesi kwa muda mrefu sana, mpaka hapo alipofika hii kesi imechukua kila kitu alichokuwa nacho. Usijue tu kwamba hiyo kesi imetengenezwa, imeletwa tu kama sababu ili kusudi usije ukaigundua hiyo roho ya mauti kwa ukaribu, kwamba ndo inakutafuna au ndo imeshikilia maisha yako. Ndio maana ni muhimu sana kumwomba Mungu akufunulie aina ya roho inayotenda kazi kwenye maisha yako. Ni roho ya aina gani? Usifikiri kwamba Mungu anafurahi tu kila siku ukwame, kila mwaka ukwame. Mungu anataka ufanikiwe, lakini bila kujua unaweza ukajikuta unapiga mark time pale pale, lakini watu wanakuja wanagusa tu kidogo, vitu vyao vinaenda, lakini kila wewe unachogusa kinastaki kwa muda mrefu sana. Unaona kama kinasogea lakini hakisogei. Unaona kama kinafunguka lakini hakifunguki. Roho ya mauti na uharibifu inapokaa kwenye eneo la maisha ya mtu, huwa inahakikisha inaua na kuharibu na kuacha majeraha na kuacha majuto kwenye hilo eneo la huyo mtu, kama ni kwenye eneo la taaluma, eneo la elimu, eneo la ndoa, eneo la uzao, eneo la familia. Kwa sababu kazi ya shetani ni kuharibu na kuua, na akishafanikisha hilo jambo lake anaondoka. Ndio maana kati ya watu ambao pia wanasumbuliwa na roho ya uharibifu na mauti huwa ni wasomi, lakini huwa hawaelewi. Usifikiri kwamba mwenye pepo ni yule anayeombewa ukaona anaanguka tu. Kuna aina ya nguvu za giza ambazo huwa zinatenda kazi ndani ya mtu na nje ya mtu. Maana ni kwamba kwa mfano hii roho ya uharibifu na mauti inaweza ikaenda ikakaa kwenye eneo lako la kazi, ukakuta wewe kila kazi unayopewa inaharibika, kila kitu unachoshika kinaharibika, kila mradi unaopewa kusimamia unaingia dosari. Lakini wengine wakipewa mradi unaona vitu vinaenda mpaka inafika mahali pale ofisini unaonekana kama wewe una gundu, una mkosi. Kwa hiyo saa nyingine kila mtu anakuwa anakukwepa. Sema ukitaka kazi yako iende usimpe fulani, lakini kama unataka kazi yako iende mpe fulani.
Manake hata kama una akili na uwezo, lakini ndani watu hawaoni hiyo akili na uwezo, wanaona uharibifu. Ambao huyu akishika kitu huwa akikui, huyu akishika kitu huwa akiendelei, huwa kinaishia kuharibika. Roho ya uharibifu na mauti inaweza ikaharibu uzao wako. Ndio maana nimesema unaweza ukakuta baba na mama mnasali, lakini kwenye eneo la watoto mmepigwa sana, ni walevi kupindukia. Lakini huyo mama au huyo baba kila siku yupo misa ya asubuhi mwaka mzima, siku 365. Lakini ukienda kwenye eneo lake amepigwa. Ndio maana hata humu ndani tuna waumini ambao wanaishi nyumba moja kama mke na mume, lakini wanaishi vyumba viwili tofauti. Tayari wameshapigwa na uharibifu kwenye eneo la upendo. Wamekaa tu pale wanasema ngoje tukuze watoto, lakini kila mmoja ana hamsini zake. Roho ya uharibifu na mauti ikipiga hodi kwenye kizazi au kwenye familia, huwa inaharibu kila kitu. Ndio maana kuna baadhi ya familia ambazo kuna watu wakuu wamezaliwa ndani yake, lakini hakuna wanachokifanya kwenye maisha yako, kwenye maisha yao kikaonekana wala kikasurvive. Lakini ukiangalia ukoo, wapo watu ambao ni wapambanaji, wapiganaji, lakini wote ni maskini. Uharibifu umetafuna familia nyingi, umetafuna taaluma nyingi, umetafuna maono mengi. Na angalia, kuna aina ya roho ya uharibifu ikikuandama na ikahakikisha kwamba imekushika, huwa inakuongezea kitu cha ziada, ubishi. Msifu Yesu Kristo. Ubishi. Ukiambiwa kwamba fanya hivi, wewe unabisha. Ambia hauwezi ukanifundisha kitu. Huyo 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 muangalie sana. Lakini ukirudi kwenye maisha yake ya kawaida hakuna kitu kinachoendelea. Ila ukimwambia kwamba mama, twende kwenye fellowship, baba, twende kwenye fellowship, atakwambia wewe nenda ukalielie huko. Lakini kumbe yeye mwenyewe maisha yake analia, uchumi wake unalia, ndoto zake zinalia, hata afya yake inalia. Ni kawaida ya roho ya uharibifu inakuletea hicho kitu. Sema unasarisari nini wewe? Lakini itahakikisha inakupeleka kwenye eneo ambalo ina uhakika itaendelea kuwa na wewe. Kwa ndio maana hao watu ambao ni wabishi sana, wao ni rahisi kwenda kwa waganga. Hao watu ambao ni wabishi sana ni rahisi kuamini mganga kuliko hata padre. Ni rahisi sana kumwamini mganga. Ni rahisi sana kuamini irizi kuliko sakramenti za kanisa. Wanaamini hivyo kwa sababu huko wanakoenda shetani wako ndani ya himaya ya shetani. Kwa hiyo bado shetani hana shida nao. Anajua kabisa kwamba huyu ni wa kwangu, hata afurukute vipi bado ataendelea kuwa chini ya utawala wangu. Again, kuna aina ya roho ya uharibifu inaweza ikakushika kwenye maisha yako, alafu ikakuwekea aina fulani ya kiwango cha mafanikio ili usiishtukie. Yaani inajua kabisa kwamba huyu alitakiwa kupata 100%, inakupa 40% ili ulizike, uone kwamba maisha yangu yako sawa. Na watu wengi sana tunatembea kwenye hiyo level, tunatembea kwenye hayo mazingira ya kurizika fulani hivi, lakini tusijue kwamba kama tungepushi sana tungeenda zaidi ya hapo.
Kuna aina ya watu ambao hawakosi hela ya kula, hawakosi hela ya kulipa ada, hawakosi hela ya kulipa kodi, lakini shetani amehakikisha kwamba wanakosa hela ya kuendeleza maisha yao. Lakini hela ya kula hawezi akakosa mwaka mzima. Hela ya kulipa kodi hawezi akakosa mwaka mzima. Hela ya kuwalipia watoto wake ada shuleni hawezi akakosa mwaka mzima. Lakini hela ya kuendeleza vitu shetani ameishikilia. Ndio maana sasa unakutana na aina hiyo ya watu wanasema bora uzima. Wanafika mahali wanasema mimi jukumu langu lilikuwa ni kuwasomesha na nimewasomesha, msinidai chochote. Roho ya uharibifu na mauti inaweza ikakunyima fursa za muhimu sana, ikakuruhusu kupata kile kidogo na ukaona kwamba ndicho ulichostahili kukipata, kumbe haukustahili kupata hicho, ulistahili kupata kikubwa zaidi. Lakini inapoona umeikomaria, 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 inakuwa inaregeza kidogo kidogo. Sasa inaregeza, inaregeza, inaregeza. Ni muhimu sana uangalie, je, ni jambo gani ambalo ndani unasikia kabisa Mungu ameweka moto wa kuwa nalo kulipata, lakini nje limezima, halionekani. Hiyo itakusaidia kufanya tathmini ya kuchukua hatua zitakazokusaidia kufanikisha mambo yako. Sasa ninakuomba ukachore ramani yako ya kiroho leo unapotoka hapa. Nenda uchore ramani yako ya kiroho. Hiyo ramani, angalia kwenye eneo la uchumi, angalia kwenye eneo la ibada, angalia kwenye eneo la familia, angalia kwenye eneo la elimu, angalia kwenye eneo la mahusiano. Lakini angalia hayo maeneo yote, ni vitu gani vimekufa ndani yake? Ni vitu gani vimekufa ndani yake? Inaweza ikakusaidia sasa ukagundua kwamba kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la ibada, kwenye eneo la elimu, kwenye eneo la mahusiano mazuri na watu, kwenye eneo la kuendeleza vitu siko vizuri. Hiyo itakusaidia kujua hata kama napotaka kutoka kwenye hii hali nianzie wapi. Alafu baada ya hapo anza kukurupuka sasa, tengeneza mazingira yako. Unachomokaje hapa? Kuna watu wana vipawa sana lakini havionekani. Kuna watu walitakiwa kuwa na makampuni makubwa lakini hawana chochote. Adui ameua, ameharibu. Na watu walikuwa na moto wa kuwa wanasiasa wazuri ndani yake, na hiyo hamu wanayo, lakini mahali pa kuanzia shetani amepaua. Wapo tu kwenye mazingira fulani ambayo hata wao pia hawajui wanatokaje kwenye mazingira kama haya. Roho ya uharibifu na mauti ni roho ambayo saa ingine tunaweza tukasali wote humu ndani, hata tukemee usiku na mchana, usisikie inalipuka. Kwa sababu gani? Inaweza ikawa inafanya kazi kwenye lile eneo ambalo wewe unafanya kazi. Kwa hiyo ukitoka nyumbani ukienda kazini unakutana nayo. Na hii roho ya uharibifu na mauti pia ina kawaida ya kukutanisha na watu ambao wamepangwa kwa ajili ya kuua kile ulichokibeba ndani. Kwa mfano, unataka kuoa na hujakaa vizuri na Mungu, Shetani anaweza akakutafutia mke wa kuoa na ukampata kweli, na baada ya kumpata yule mke kazi yake ikawa moja tu, kuua ulichokibeba. Unaweza ukawa unatafuta mwanaume kweli, kama hujakaa vizuri na Mungu, shetani akakuletea huyo mume na ukaona kabisa huyu mume ametoka kwa Bwana, lakini kumbe usijue kwamba huyu mwanaume anaenda kuua ile hatima kubwa ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kwa hiyo ndio maana lazima uwe mwangalifu sana. Je, huyu anayekuoa anaweza akalea ulichokibeba? Ana uhai, ana roho ya uhai ndani yake? Usione tu watu wanapumua hivi. Kuna watu ambao wanapumua lakini walivyovibeba kwenye maisha havipumui, na ukikutana nao hata wewe wanaua kile ulichokibeba, wanaua kabisa. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu. Hata mfanyabiashara ambaye unataka kuingia naye kufanya biashara partnership, lazima muombe Mungu kwamba huyu nayetaka kuingia naye kufanya biashara, je, ni roho gani inayotawala ndani yake? Kwa sababu kuna aina ya watu ambao unaweza ukakutana nao wana maono mazuri, mipango mizuri, kwamba kweli ukiweka hela yako hapa mambo yataenda, na ukiangalia kweli kikawaida unasema hapa nimeshachomoka, lakini once umeweka pesa yako kila kitu kinakufa. Sawa, amekuja na maono mazuri, amekuja na mipango mizuri, je, ana roho ya uhai ndani yake? Kwa sio kila mtu wa kuingia naye kufanya biashara. Anaweza akaua kila kitu. Sio kila mtu wa kuwa naye mahusiano, anaweza akaua kila kitu. Kwa hiyo lazima uwe selective sana, uchague na umuombe Mungu akusaidie kwamba hapo napoingia ni salama au si salama. Ukitumia tu uelewa wako na uzoefu wako si na vitu gani, my friend, utakwama. Kwa hiyo lazima kuwa mwangalifu kwenye hilo eneo. Msifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Basi tunaenda kumwomba na kumwabudu Yesu Ekaristi.